Yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Tumekutana kabisa naye hapa ni sehemu nyingine. Ebana, mimi nataka ni fix baadhi ya matatizo haya hapa kwa wale watu ambao wana mic ndogo ambazo hazina uwezo. Sometimes wanasumbuka sana namna ya kupata sound nzuri ambayo ni soft na sauti ambayo ina ladha nzuri, okay? Katika siku leo naomba nikufundishe uzijue plug ambayo ina uwezo mkubwa wa kuboost vocal yako ikasound vizuri kabisa, yani yenye nguvu, yenye power, lakini yani sauti inakuwa kubwa pana yenye nguvu, lakini pia ni soft, haina uchafu, haina makelele, okay? Upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Naomba nikushukuru mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel. Lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele. Why? Kwa nini nasema hivyo? Ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hapa katika channel yangu ya Jifunze Mix, okay? Pia nikushukuru wewe ambaye ni mwenyeji wa hii channel, basi nikushukuru kwa kushirikiana kutizama hii hapa, okay? Lakini pia hata kama una mic kubwa unaweza tukashirikiana tu kuangalia, kwa sababu sometime ipo siku unaweza ukapata mic mbovu tena au ndogo. Ila hususan hila hapa somo nataka niwasaidie watu ambao wanatumia mic ndogo sana, sometime wengine hawana sound card. Kwa hiyo hapa somo linawahusu sana, angalau kidogo kwa asilimia chache, kwa asilimia kadhaa kukuza vocal zao na kazi zao zianze kuwa soft, okay, wakati wanajipanga kuchukua vitu vya studio ambavyo vinaeleweka, okay. Bana, bila kupoteza muda, hapo unaona project yangu nimefungua hapo Cubase yangu hiyo. Nitajaribu kuweka vocal hapo, alafu baadaye tu tujaribu kutumia hiyo plug sasa kuifanya vocal ipate uwezo mkubwa, okay. Hapa mimi nitajaribu kuimba, na japokuwa kuimba napo ni issue. Ngoja nitajitahidi tu hivyo hivyo. Kikubwa tu ni vocal tu ipatikane pale, okay. Okay. Twende kazi. Najua wata okay, sorry. Nilisahau huku nilisahau hapa kuibalance mic yangu hapa. Okay. Napenda nikukumbushe hivi. Usije ukajiuliza kwamba mimi hapa na rekodi kwa kutumia mic kubwa, okay? Hapa waga nina mic mbili. Nina mic ile ya kurekodia ambayo inatumia sound card, lakini pia nina mic ambayo natumiaga kufanya matangazo ya YouTube, yani vipindi kama hivi hapa. Kwa hiyo waga nachomeka mic ya USB ambayo hiyo ni mic ni ndogo sana, mic ndogo sana yani ya kufanyia tu matangazo. Inanisaidia kuingiza vocal kama hivi hapa, okay? Naonaga issue sana kuunganisha sound card mara nini, ni bora tu nichomeke USB kwenye kompyuta yangu afu nianze kupiga vipindi, okay? Sasa ndo mic hapa naitumia kuweka vocal hapa, sio kubwa sana yani. Okay, twende kazi tuone. Najua watasema mengi sababu umeokoka, najua watajenga vingi sababu umeokoka, ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Okay, mi bana nimerekodi vocal hii hapo. Kwa katika hii hapa vocal sasa tutasikiliza jinsi inavyo sound before, kabla ya kuweka plug hiyo.
Jua watasema mengi sababu umeokoka.
Okay. Sorry, kuna kitu nataka nikitengeneze hapa. Muda sijali, muda kidogo tu, vumilia hapo. Okay, twende kazi, tusikilize vocal yangu hapa.
Najua watasema mengi sababu umeokoka, najua watajenga vingi sababu umeokoka, ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema.
Okay, hii hapo ni vocal yetu ambao sisi tumerekodi. Ni vocal yetu ambao sisi tumerekodi. Sasa hii uzuri, ukitaka kabisa upate kitu kizuri zaidi, hiyo nani plug iweke tu hapa kwenye track ya mono hapa.
Okay, njoo ichukue. Tutaichukua afu baadaye tutaiapply namna hii hapo. Okay, kwanza kabla ya kuichokonoa tutasikiliza jinsi ilivyofanya kazi.
Watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu.
Unaona vocal yetu kwanza imeanza kuamka. Tukizima hii,
Najua watajenga vingi sababu umeokoka.
nikiwasha Haya, twende tukaiseti sasa.
Ilo sikate tamaa.
Twende tukaiseti vile ambavyo sisi tunataka iwe. Twende.
Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi.
Nikizima hii plug, vocal inakuwa hivi. Ndio inarudi kwenye mic ndogo sana. Unaona? Yaani kumbe ilikuwa vocal chini kabisa, yani chini, yani kwamba vocal haina uhai wote, ona.
Najua watasema mengi sababu
Lakini tukiachia plug yetu hapa ambao sisi tumekuza uwezo wa vocal yetu kama limerekodiwa na mic kubwa.
Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka.
Unaweza kuzani kwamba mtu ametumia sound card kubwa kabisa na mic stereo, yani unaona.
Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka.
Unaona? Hasa hapa ndio kwamba sisi eti ndio tunaassume kwamba ndio tumerekodi wenyewe mic vocal kama hiyo, alafu tukajaribisha kumix sasa. Okay, kumix tuta send group. Na sisi eti tunajidanganya hivyo. Tutakuja tutuweke compressor. Tutest sasa, tutest zari kwamba vipi matokeo hapa. Okay, ona.
Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema mengi sababu
Okay, ukisikiliza hapo unaona kabisa kwamba vocal yetu imetulia. Nikizima hii hapa compressor sasa,
umeokoka. Najua watajenga
nikiwasha compressor vocal inatulia
vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema
Okay, katika kumix kuna baadhi ya vitu ambavyo tumewekaga. Njoo tukate kwanza hiyo bass, tubaki na vocal free tuone utamu huo.
mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema
Tukija kuweka na kaka vocal magic ndio inakuwa unyama zaidi.
mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu. Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa Yesu.
Okay, tukitest zari kwa mfano tukataka tuweke na reverb sasa tuone. Ngoja tutumie tu hapa plug. Hii hapa ya kwenye wave bundle. Hii hapa inakuja na reverb kila kitu, delay hii, compressor hii hapa.
Najua watasema mengi sababu umeokoka. Najua watajenga vingi sababu umeokoka. Ilo sikate tamaa, songa mbele, nenda kwa
Haya. Tukija kuizima hii hapa ambayo imeboost uwezo wa vocal yetu.
Yesu.
Najua watasema mengi sababu umeokoka.
Vocal inakuwa haina uhai, lakini nikiwachia Okay. Ebana, mpaka pale sina la ziada. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix, lakini pia naomba niseme kwa watu ambao wanahitaji plug hii hapa, wanicheki kwa namba yangu ya plug, inapatikana kwa bei nafuu kabisa kama shilingi 7500. Unachukua plug yako hii hapa, zipo nyingi, zipo nyingi kabisa, na zote zinafanya uwezo huo tu. Zipo nyingi, yani plug zipo, yani kuna bando lake la hizi hapa plug zipo nyingi, kwa unaweza kunicheki tu hapo. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug za vibando, software, vitu vyote vya production vinapatikana hapa kwa bei nafuu. Mimi mpaka pale sina la ziada, tukutane katika sehemu zingine tena.